Huyu si mwingine ni waziri wa michezo, naibu waziri wa michezo nchini. Namzungumzia MwanaFA, lakini hapa namzungumzia mwanahabari mkongwe, mchambuzi wa soka kutokea kituo cha Clouds Media. Namzungumzia Shaffih Dauda, yeye pia ni mdau mkubwa wa michezo nchini. Amekuwa akisupport michezo kwa namna moja ama nyingine, na leo ametoa ya moyoni kabisa kuhusiana na naibu waziri huyo wa michezo Mwinjuma aka MwanaFA juu ya kile ambacho anakifanya katika tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Yeye Shaffih Dauda anasema nini? Anasema ya kwanza, anazungumzia ya kwamba uwepo wa MwanaFA ama Mwinjuma kumekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya soka la Tanzania kwa miaka hii miwili ambayo imekwenda kasi na Tanzania imepiga hatua katika masuala ya kimichezo. Ni swala ambalo pia ni kutokana na nguvu kubwa ambayo inafanywa na MwanaFA, kijana mdogo mwenye akili kubwa, kijana mdogo mbunifu, kijana mdogo ambaye anathubutu kufanya mchezo wa mpira wa miguu kuwa sehemu ya uchumi wa Tanzania. Ikumbuke ya kwamba tawala kadhaa ambazo zilipita Tanzania, anazungumzia utawala wa Daktari JK Kikwete, anazungumzia pia utawala wa JPM kwa maana John Pombe Magufuli. Zimekuwa ni tawala mbili tofauti katika swala la michezo. Serikali hizo mbili hazikuweza kabisa kutetea, hazikuweza kabisa kutia mkono, lakini pia kukazia macho kwenye swala la mchezo wa mpira wa miguu, kitu ambacho kilidhoofisha na kilitetelesha kwa kiasi kikubwa maendeleo ya soka nchini. Kwa upande wa utawala uliopo wa Mama Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na vijana wachache ambao wanafanya kazi kubwa ya kufanya mpira wa miguu kuwa sehemu ya uchumi wa nchi. Hapa anamzungumzia Damas Ndumbaro, hapa anamzungumzia MwanaFA Mwinjuma. Hawa ni vijana wawili ambao wanapambana kwelikweli kuhakikisha kwamba mchezo wa mpira wa miguu unapiga hatua, mchezo wa mpira wa miguu unafika eneo ambalo pengine kama ni nchi ya ahadi. Imekuwa ni kazi ngumu kwelikweli, lakini vijana wanafanya kazi yao kwa utukufu na ufanisi wa hali ya juu. Na mambo machache ambayo pengine Shaffih Dauda naomba utawala uliopo wafanye. Moja, Shaffih Dauda naiomba wizara ihakikishe inaandaa au inaanzisha akademi za watoto za mchezo wa mpira wa miguu, kwani ili tufike mbali kimataifa, ili tufike mbali duniani, ili pengine tufanikiwe zaidi, basi inahitaji uwepo wa vijana wadogo ambao wanaofahamu na wanaoishi mpira tangia wako wadogo. Kuna haja pia ya kuanzisha academy. Serikali iandae bajeti kubwa ya fedha ili kuweza kuwasaidia aina ya watoto. Vipaji ni vingi mtaani, lakini vinatetereka, vipaji hivyo vinapotea tu mara baada ya kukosa msaada na sapoti kubwa. Wanaozaliwa na uwezo wa kulisakata kabumbu wamekuwa ni wengi kweli kweli. Uwezo ni mkubwa kweli kweli. Uwezo wa kulisakata kabumbu umekuwa ni mkubwa kweli kweli, lakini vijana hao vipaji vinapotea kwa sababu wanakosa sapoti. Ni kitu.